Pesa. Alivyopata pesa aliamua kununua gari, lakini cha kushangaza ni akafanya mpango ili gari mke wake asiliingie. Ikawa huyu mwanamke hawezi panda hili gari, akitaka kununua kitu anaenda kwa mguu, akitaka kwenda wapi anaenda kwa mguu. Mume wake akamwambia siwezi kubali uingie kwa hili gari. But siku moja akawaambia relative wake, mume wake hataki hata kumuingiza kwa hili gari lake, na iwapo atapata shida lolote, ambapo atapata changamoto lolote, wasikubali aingie kwa hili gari. Kama atafariki, wasikubali aingie kwa hili gari. Ndipo wakamwambia haya sawa. Sasa siku moja kwa bahati mbaya huyu mwanamke kafariki. Alipofariki, relatives wakakumbuka kuwa huyu mwanamke alituambia atakapofariki asiingie kwa hili gari. Na mume wake akakuwa anawalazimisha sana, nitabeba mke wangu na hili gari, mke wangu mimi nambeba na gari langu mwenyewe. Lakini relatives wanakataa kwa kuwa huyu mwanamke alikuwa amesema nikifariki hili gari nisiliingie. Hivi tuwahimize jamani, tuwape ushauri, watafanyaje? Hawajui, hawana njia, hawana njia. Huyu mwanaume analazimisha, mke wake ashatoa ushauri, mimi nitakapofariki nisibebwe na hili gari. Tuwape ushauri msikilizaji, tuwaeleze jinsi watakavyofanya kwa kuwa wana changamoto. Wana changamoto. Ni hapa hapa studioni utakuwa unatuma ujumbe mfupi kupitia 0757357934. Tueleze, tupe ushauri, tumpe hao relatives ushauri jamani, tuwape ushauri. Basi tutakuwa tunaenda madukani, tukisharudi tutakuwa tunachukua ujumbe za kwenu. Ila kuna mmoja anapiga, mtusikie. Hello, Sema FM.
Mimi ni Peter Mkhwana Mafumbo kutoka Matita Holo Malija Mulonja.
Yes. Karibu.
Sasa huyu mwanamke alimkataza kuingia gari. Sasa mume amekufa.
Hapo.
Ataingiaje namna gani?
Ehe.
Sasa haiwezekani.
Haiwezekani.
Eh, inawezekani wanatakiwa wachukue gari nyingine. Kwa maana huyu mwanamke alikataa.
Haya.
Hawezekani hata kidogo.
Sawa, asante.
Peter Mkhwana Mafumbo.
Haya. Msikilizaji, kama huyo alivyosema, amesema jamani, wakatae. Kama alishindwa kumbeba wakati alikuwa mzima, wakati alikuwa na nguvu, wakati wangewasiliana vizuri, hivyo amefariki ndio wanataka ambebe. Amesema watafute jamani gari lingine. Mnipe ushauri wenu jamani, tuweze kuwasaidia hawa relatives. Hawana changamoto, hawajui wafanye nini. Kumbuka nambari ya studio ni 0757357934. Tuwape ushauri jamani. Twende madukani kidogo, tukisharudi tutakuwa tunachukua ushauri wa kwenu jamani.
Unatafuta hospitali inayotibu magonjwa ya kila aina? Ni hospitali inayotoa huduma za kliniki kwa watoto na akina mama wajawazito, huduma za kujifungua na kupanga uzazi, huduma za maabara, uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, uchunguzi wa kifua kikuu, na kikubwa zaidi, tunatoa huduma za tohara pamoja na VCT. St. Mae Hospital ndo mambo yote. Kwa ushirikiano na Tico Africa, tunawaalika wasichana wenye umri kati ya 15 na 19 kwa huduma za bure, yani of your choice. St. Mae Hospital ina madaktari wenye taaluma ya juu na wanaotoa huduma bora zaidi. Usiwache nyuma, tembelea hospitali ya St. Mae, mita 100 kutoka kwa Dina, kwenye barabara kuu ya Webuye kuelekea Bungoma, kando na kituo cha redio cha Simba. Kwa mengi zaidi, tupigie simu.